Nataka kurespond kwa watu ambao nimesikia wakiongea wakisema kwamba Orengo hafai na hafai kusikizwa. Nataka kuuliza swali moja ambayo ni rahisi sana. Tangu lini Luo as community wamewahi kujudge mtu kulingana na kazi ambayo amefanya, kama si royalty? Kwa sababu kwa miaka yote ambayo walikuwa royal kwa Jaramogi Oginga Odinga, wakatoka hapo wakawa royal kwa Raila Amolo Odinga, wakasonga. Saa hii ndio wameanza kuangalia, wakiangalia nani Orengo amefanya nini. Orengo aliingia bungeni mpaka 1980, mpaka 1980. Kwa hiyo miaka yote amekuwa hapo akiingia mbunge, anachaguliwa, anachaguliwa, akachaguliwa mpaka saa hii ni gavana. Akachaguliwa senator mara mbili, amekuwa senator saa hii amekuwa gavana. Na hii saa hii ndio ameanza kujua kwamba hajafanya kazi. Kama hajafanya kazi, mbona watu wa Siaya wakamchagua wote, bali na Ugenya? Alikuwa anachaguliwa Ugenya na saa hii wanachaguliwa mpaka Siaya Esaul. Neno la pili, ningependa kusikia kukubali kwamba na mtu anaitwa nani, Ruto afanya kazi. Ndio, kama ni rais, kwa nini hajafanya kazi mpaka watu wana complain? Kama ingekuwa ni kazi ambayo amefanya, tungekuwa tuna complain nini? Tunataka tuone kama ni kazi ambayo amefanya, kama ni jambo ambayo imefanyika, tunaiona direct. Lakini si story ya kusema kwamba unajua huyu tunataka aende two term. Katika katiba ya Kenya hakuna mahali ambayo inasema kwamba watu waende two term. Inasema one term of 5 years ambayo inakuanga lease contract ya only 5 years. Hiyo ni point ya pili. Point ya tatu, either uwe kama wewe kichwa yako iko na dudu katikati ya kichwa, hauna anything between the ears. Kwa sababu kama unaona mfanyakazi hajafanya kazi na unataka aendelee kukaa kwa hiyo ofisi, anaendelea kukaa akifanya kazi gani? President is like chairman wa society kama society zingine, na hakuna kitu ambayo unaweza kuniambia kwamba ati ule akiwa kwamba hafanyi kazi na kulingana na hiyo society vile ambayo anataka atakomplainiwa, anastahili kukaa akifanya nini? Nia na madhumuni yetu ya kukaa, nia na madhumuni yetu ya kukuweka mtu, tunamweka mtu tupate change in that country ama that society, simple and clear. Hii mambo ingine ambayo anasema huu afanye, kama ingekuwa amefanya kazi hatuwezi complain. Mbona Kibaki hatu complain? Mbona Uhuru bado wakati alianza kufanya kazi hatu complain? Tunaweza sema kwamba Uhuru alimalizia hii, akamalizia hii na akajenga hii. Tunaweza ona ni nini ambaye amejengwa na Ruto ambaye anaweza sema kwamba amejenga hii. Anasema kwamba amejenga Talanta. Talanta Stadium ile ambayo anajenga imetumia 100 something thousand million billion. Ukikombea na Emirates ambayo imetumia 68 billion. Je, hiyo Talanta yetu kwani inakaa namna gani? Hiyo ambayo ameshinda Emirates ambayo wanakuwa kutupatia story ambaye hata haisaidii chochote. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunahitaji ni kazi. Hatukuwa tunahitaji mtu. Tunahitaji mtu ambaye ako na good governance but not just a governor. Si kwamba tunataka bora leader. Tunataka good leader, simple and clear. Hii mambo ingine ambayo watu wanakuwa kutuambia, oh, mimi nataka nifanye, oh, nataka nifanye, hiyo it makes sense. Na kama unataka kumbeg kitu kwa mtu, nenda direct kwako mwambie nisaidie. Hata Ruto mwenyewe ukimuita sahihi, ukimwambia mheshimiwa, watu Jeevanjee wanakupenda ama barabarani mahali fulani wanakupenda, atakwambia ni uongo, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameamini kwa kweli ni mambo ambaye ifanyike. Nakuja pointi ya tatu ambayo nataka kuambia, ile ambayo inahusu hapa Kenya. Toka hapa barabarani hapa Nairobi, ujionee vile barabara zimekatwa na haijengwi. Imetobolewa masimu, ile masimu ambayo ilikuwa iko naye imeongezeka, wakijidai kwamba nataka kutengeneza. Kisha baadaye wanaondoka. Hebu barabara gari inakuwa ni shida kutembea. Kama uko na gari unaweza kuwa unasikia uchungu wa gari, kwa sababu saa hii mambo ambayo wanayefanya inafanya kwamba kila mtu wote anasikia uchungu, kila mtu anasikia pinch. Wacha mambo ya kushinda ukiambiwa na mtu akiwa Nairobi, teremka reserve ujionee. Niambie kutoka barabara ya kutoka Machakos teremka mpaka Kalawa, uniambie Makueni County, uniambie kama hiyo barabara yote kutoka Machakos mpaka uingie Makueni, uniambie hiyo barabara imejengwa wapi? Alafu kisha baadaye mtu anakuambia wacha mbunge akae, ati kwa sababu yuko na Kasongo, akifanya nini? Mambo ya wakora, waizi na wauaji hatutaki. Sisi tunasema kwamba sisi tumekoma hao na ni lazima waende. Mambo ni kama hiyo ya Ol Kalou. Nikwambie ukweli, amini usiamini, wale ambaye wanadhania ni kama mambo itachange watajionea moto kama pasi.
Kwa sababu wakati ambaye atakayokuja come 27 2027 mwezi wa nane, amini usiamini, ile mambo ile kivumbi ule mtu wa UDA alipata huko Musina, ndio hiyo Ruto atapata. Hatuwezi danganywa na watu ambao wanaenda kuobtain huko kwa maofisi, wakikuja kudanganya watu, unataka masangwenya, wanataka tu tuanze kufikiria kuhusu jamaa ambaye ni sangwenya mwenzao. Hatutaki mambo kama, na tumechoka na hao watu wa kiwanja, watu ambaye kazi yao ni kudanganyana ili waweze kumake sure kwamba ati wameleta change kwa upande yao ya kuobtain watu by force pretense. Nikimaliza, nimesikia bwana president ameongea neno moja ambayo nasema ni inspiration statement, ile ya kusema kwamba ati nataka kuwapatia ati university colleges nitaipatia ati school fees ndio walipia kuanzia mwezi wa 9. Je, umeshindwa kulipia nini PP1 na PP2? Umeshindwa kuwalipia, umeshindwa kulipia primary, umeshindwa kulipia secondary, university ndio utalipia. Je, ukiwalipia mwaka moja hii mwaka mwingine wataenda namna gani? Wacha kutudanganya sisi watoto wadogo, mambo yako ya uongo tumekoma. Na nataka ukumbuke Biblia ya Biblia Takatifu, Matendo ya Mtume tuanzie 25, mahali ambayo kuna story ya Anania na mke wake Safira. Kwa anybody ambaye anaongea mambo ya two term, muangalie akili yake, utakuta ni akili punguani. Either la sivyo eko na mental problem, la sivyo eko na vacuum between the ears. Huyu ndio naweza sikia akisema two term, kwa sababu haelewi anaongea nini. Anaongea kwa sababu mdomo iko tu, anatoa sauti, na ni aibu sana kwa Kenya, especially vijana, wakati ambapo tunataka economic revolution, mnaendelea, unasikia mtu kijana mdogo anasimama hapo na anapayuka ka sijui nani, akidai kwamba tunataka tuwe na two term. Kama watu wa huko Ol Kalou msituni, msituni kabisa wameweza kuamuka, na wewe uko town ukiwa na hiyo ujinga, je, ukipelekwa reserve utakuwa namna gani? Ole wenu kama nyinyi hamjielewi, lakini nataka kuwalazimisha muelewe. Kama ng'ombe upewa ndawa na huwa kama ikubali kunywa ndawa na inakunywa, lazima mtakubali one term na lazima mambo yatachange. Mungu awabariki na Mungu apatie Kenya nguvu. Asanteni.
Hiyo mic, hiyo mic.
Leta kamera. Leta, leta, leta.